Hiyo namba juu alinbox na alinbox Dande.
Umeishi kuongea ama mlianza kuongea juzi?
Tulikuwa tunaongea kitambo, tukakuja tukaachana vile aliamua anataka kuingia na Freddy. Sasa mimi nikaachana na yeye. Sasa juzi juzi vile alichukuana na Freddy tukaachana.
Au vile walichukuana na Freddy mkaachana?
Sasa juzi ndo aliniambia waliachana na Freddy kama anaweza rudi. Sasa venye tulirudiana akasema tafute njia, si Freddy amekataa kumuoa, na vile Freddy amekataa kumuoa na Freddy anafanyanga na wewe kazi, na pia Freddy amefunguliwa channel na hiyo channel iko na 10K subscribers.
Na hii naona umemwandikia hapa they are planning fake arrest. Unamaanisha nini?
Sasa vile nilikuwa na
Weka hii kidogo. Na ulete hiyo simu nyingine. You have to bring the other phone. DCM yako nayo. Guys, hapa kuna message iko hapa. Who are the planning the fake arrest? So ulikuwa fani wangu
sio sikuwa fani wako mimi,
ama ni kitu mlikuwa mna discuss? Watu wanasemaje?
tuligundua vile nilikuwa nikikuja kutishia na group yangu, ndo tukakuja kugundua kuwa ati umearestiwa. Sasa hiyo siku nikatuma mmoja wetu hapa akuja asikize, akasema kuwa
Nitume hizo message kwa hii simu yangu hizi.
sasa ile siku nikatuma mmoja wetu huku akuja aone kama huko, lakini vile alikuja hakukupata. Sasa ndo tukakuja tukasikia ati ulishikwa. Sasa wenye tulisikia ulishikwa, si hiyo time tukatafuta venye tunaweza kupata tukuingize Illuminati.
Na hapa naona umemwambia sijui ati nimeonyeshwa what is happening. Aipoa Denonie is the one who was having the nini? Officer Deno was having the pin. Hiyo inamaanisha nini? So ulikuwa unaangalia kwa kioo ama ni nini?
Ndio
What is happening?
huko kwa Illuminati kuna screen yenye tukiingia kwa kanisa.
Officer Deno ni nani?
Huko kwa Illuminati tukiingia worship kuna kuwaga na screen ile huwa tunaona vitu zinafanyika huku. Ndio tulikuwa tumeona umeshikwa.
Guys, watu kama hao wanafanyiangwa nini? Si watu wani advise bana. Toa hiyo pete.
Sina. Nilikuja nayo lakini
Toa hiyo mshipi.
mshipi pia mmechukua. Pasta aliombea, sina.
Na huyu jamaa mfupi huyu dwarf huyu Pignis. Eh? Huyu Pignis pia unamjua? Wanajiita sijui Truth Watch pia.
Unasikia ni group moja. Si walikuwa waingie mega sijui mega huo.
Oh, ni yeye pia alikuwa hapo.
Ni mega jackpot.
Bora mfanye kitu ya maana, mnaungana pale
Mega live.
Hey,
Mtaja Senior Dave.
vile mtaunda nini?
what?
My brother. Hmm?
Kufinish kumaro.
You are the king of YouTube.
Yes.
Unless they kill God.
Yeah.
Angalia sauti.
Unless they kill God.
Hiyo ni mega what?
Kwani Mungu anatoka kwa kijiji yenu?
Niangalilie sauti director bana.
Tunakuwa na Mungu huwa tunaabudu.
Oh, mnakuwaga na Mungu wenyu mnaabudu.
So huyo ndiye anaitwa Mega. Anaitagwa Mega.
Nani?
Mungu mwenye mnaabudu.
Anaitwa Danga.
Niangalilie sauti bana. Wezi mpizi.
We? Hey, things are tough, eh? We?
Mega ni nani?
Moja mwingine mfupi.
Hapana. Anaitwa
Huyo ni anaitangwa nini?
Ako kwa grupu ya nini?
Anaitangwa Kihara.
Tutapatana na yeye siku moja wewe ngoja.
We?
So hii mega ilikuwa ni nini hii mega? Sijakuelewa hapo mega.
Tulikuwa tuungane kina Dande, kina Watchdog, huyo Kihara huyo, tulikuwa tuungane na
Mshaigiza Masai Girl kwa Illuminati? Hmm?
eh,
Sikia mpaka Masai Girl washaigizwa. Sasa hizi ni nini?
Ule ulimsaidia pale nini?
Huu mwenye nimewekea kazi juzi hapa.
Akakula pesa yote.
Nilisikia akisema nilichangiwa 100K. Na pesa ilikuwa I think 30K. Kamwekea kazi ya 20K. Okay.
Usishinde ukisema ni
Maybe wanapewa pesa ndio.
So mmemubuy na pesa. Are this real money?
They are not real to you, lakini they are not real for you, they are real.
So hii ni fake.
Wewe mwenye huko Illuminati, lakini kwetu tukikuja tukupee hivi, wewe unaona kama ni real, lakini sisi kwa Illuminati ni fake, jua tuna print tu sisi wenyewe. Kwa hivyo nikikuja nikikupea hivi, wewe unaona ni real.
Logbook yangu iko wapi?
We?
Where is my logbook? Bro, lazima utajibu. Si unipe kisu hapo. Bro, wacha si wanataka kuona tukiisha.
Hapana, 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 hapana.
Ah, David nilikwambia
Nipe kisu bro.
Usilete hiyo kisu hapa.
hii si ya mwili vita.
Usilete kisu hapa.
No, hii matubu inafaa kuwa ije saa hii.
Ah, ah, hapana.
Niende niishe hivyo wanataka, si wanataka kuona tu nikiisha.
Si unaona unaona
Eh?
we
Si wanataka kuona nikiisha. Eh? Sasa watu.
Yaani kila siku watu wako hivi wanataka kuona Senior Dave ameweka nini? Ama Senior Dave anafanya nini?
we tapeli.
Wewe toa hiyo kisu hapa.
Ama hii vita yote imeletwa juu ya wewe kuoa.
Si ndio?
Hii vita imeletwa juu ya nini?
Mi nilikuwa najuana na yeye kitambo, vile niliachana na Sandra, tukakuja tukaanza kudate.
Mm. Mhm.
Sasa akakuja akapatana na Freddy, juu alikuwa ni kama sijui anapenda wanaume ama.
Mhm.
Sasa venye alipata Freddy, mi akaniacha. No.
Kati yangu na wewe nani alitangulia?
Mi ndo nilitangulia, kwa hivyo niligonga mbele yako.
Mm.
Eh.
Yeah. Yaani nilikugongea.
Uligonga mbele, ulinigongea.
Nilikugongea.
Sasa
Eh.
Hey, Pastor,
We
Alafu
please forgive us.
Kwa hivyo uliingia mto yenye nilishaingia. DCI.
and you think it is a joke? Wewe unacheka nitoka nje.
DCI.
Uligongewa bro, uligonga mbele yake.
Eh. Wewe
Eh,
anachimba kisima nilishachimba.
yeah.
Wewe sijatoka nje.
Kwa hivyo ni second hand.
Eh.
Huyu na
Alafu hii vita yote imetoka wapi bwana?
So ulinigongea?
we
Hebu niambie.
ndio namuita darling.
Wewe sijatoka nje.
Eh?
No, toka nje.
Unacheka nini?
nilimgongea.
Hey, Jesus Christ, oh my God, eh?
Senior. Senior. Sitaki hiyo nini. Wewe nikuulize. Unanionyesha meno?
Na unapenda malaika sahi?
Ha, siwezi. Wewe ni shosho, hata sikuwa nasikia vizuri.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
We
Sasa nikuulize. Hii vita yote imeletwa na nini?
Sasa mimi venye alikupata akaniambia ati amepata mtu rika yake. Unaona? Sasa nikamuuliza rika yako, nikakuja tena mwishowe ananiambia si huyu, kumbe alikuwa na mzee mwingine mzungu na mimi sikuwa najua. Sasa huyo mzee, huyo mzungu ndo alikuwa rika yake.
Huyu mzungu alienda wapi?
Wakakuja tena wakaachana. Ndo sasa akakujia nani? Akatafuta Freddy.
Usiku.
Mpaka mzungu aligonga.
Na alikuwa na
Si kuna mzungu aliua? Mzungu mwenye alimtoa hapa Kenya alienda wapi?
sijui.
Wewe yako kumpea story.
Mimi aliniacha juu alipata mzungu. After alipata mzungu, huyo mzungu akamwacha pia. Ndo sasa akasema, akakujia wewe, unajua wewe sijui, alikuwa anasema wewe ni cheap.
Mm.
Eh.
No, Fred
Ati juu sasa huna do, sijui akufanyie nini, akikuja tu akupepee kidogo utaingia box.
Mnapanga kufanya nini next?
Next wao wamesema ati watazidi tu kupanga venye wanapindua mafans wa kugeuke, wakisha kugeuka ukose mahali pa kutoa pesa uingie Illuminati.
We, eh.
So mko na wivu na watu wake, mnataka ingie Illuminati
Tunataka wachane na YouTube.
ndio akule watu wao.
Achane na YouTube, akishaachana na YouTube atakosa pesa. Akishakosa pesa hatakuwa na option aingie Illuminati.
Na kuna madawa mnatumia
Kuna madawa tunatumianga.
za
Sasa hizi dawa kuna ile yenye ina control,
Sasa hebu nipe niulize maswali nataka kujua.
kuna dawa yenye huwa tunatumia yenye sasa hiyo dawa tunatumianga hivi. Kama kuna mtu umewahi saidia, tunaangalia tunaona umesaidia huyu mtu. Ukishamsaidia, sisi tunataka tugeuze huyo mtu, tukimuita kwa show yetu tutampea hiyo dawa, na akifika kwa show yetu atasema ati ulimlipa act, ulimlipa acheze kama mtu fulani mtu fulani, yani akuje pale aharibu kila kitu, ikue huwa una act hivyo. Sasa hiyo dawa ndio hivyo inafanya.
Oh, ndio nichukiwe, ndio nichukiwe.
Kila tukienda kumeet mtu mwenye umewahi saidia, tunampea hiyo dawa. Ingine wewe unajipaka, ukifika unamsalimia, ukimsalimia akubali.
So mpaka huyu alikuwa director wangu mshampea hiyo mafuta.
Tushampea hiyo mafuta. Hata Alex pia tulimpea.
Alex ni nani?
Huyo alikuwa anasema je, anafanya vitu za uongo.
Mhm.
Pia alikuwa anasema ati Pastor Nancy ni muongo, ni mtapeli.
Mm. Mm.
Hata venye tulituma kwenda kutafuta Alex, tuliingia na hiyo mafuta ndo asiseme ukweli, akuje adanganye. Aim yetu kubwa ni kuharibia jina.
Haya, tupake hiyo mafuta sasa.
Ha, iko wapi hiyo mafuta jamani?
Hiyo mafuta iko wapi?
Tupake hiyo mafuta pia sisi. Fanya haraka haraka.
Kai. Today I'm shocked.
Tupake mafuta, hata sisi tunataka kuongea.
Imepotea vile Pastor Nancy aliomba.
Oh, kwa hivyo
Nani amebadilisha ikakuwa rangi na ilikuwa damu?
Pastor Nancy tukikuja ilikuwa imejaa damu za watu.
Charles wako wapi na Ibrahim?
Charles walikunywa hii damu, wao pia ni wako na danga, wako kwa Brotherhood
Wapi huko?
Mombasa.
So wanakujanga Nairobi ama wakujangi ama watembeangi?
Unajua sisi huwa tunafanya hivi. Mimi naweza kuwa hata naishi Tanzania, lakini mi nafanya kazi, naweza fanya kazi Uganda, naweza enda nifanye kazi Tanzania. Yaani bora tu si unaweza onekana mahali popote.
Unaweza pigia Charles simu hapa na akuje.
Tunakuanga na namba special yenye ni yetu tu peke yetu. Mtu mwenye ako na namba yangu peke yangu ni huyo Kimani na Dante ndio wako na namba yangu.
Kimani na Dante.
Mtu mwingine hawezi kuwa na namba yangu.
Dante ni?
Dante ni mmoja wetu, ule alinigongea ndo mimi nikakulipiza kwako nikakugongea.
It is not fun. Usiongee hivyo vile unaongea ufikirie ni kitu nini.
Hey, hey.
Pole DCI.
Na sasa nikuulize, mlikuwa mnapanga kuniua lini na kuua je lini?
Tulikuwa tumesema next week haitaisha.
So nilikuwa niuliwe aje?
Sisi tulikuwa tunataka kitu ya kwanza, uachane na YouTube. Uache kusaidia watu. Because vile unasaidia watu, Pastor Nancy akiwaombea, sisi tutakosa followers, sisi kama Illuminati. Kwa hivyo tuko na nia ya kusambaratisha neno lolote la Mungu lenye ni la ukweli, ili watu wote duniani wakuje kwa Illuminati, wasikuwa wanasikiza watu kama kina Pastor Nancy.
Oh, ndio mapasta wote wanaitwa watapeli nowadays.
Ndo maana
Okay, emu yenu sasa after kutuangusha chini, mapasta wametoka online, Wameenda, wameacha kufanya kazi ya Mungu. Aim yenu sasa ilikuwa gani?
Watu spiritually watakuwa very low.
Mfungue channel zenu.
Hatutafungua channel. Spiritually watu watakuwa very low na itakuwa rahisi sisi kama Illuminati kutapeli watu na kutawala ulimwengu. Na Danga hazidi kuwa Mungu wetu mkuu hapa duniani.
Wewe ndiye Gaddafi ama ni Gaddafi?
Kwa hivyo ukiingia Illuminati huwa unapewa jina ingine. Sasa hiyo ndio inakuwa jina yako, sio jina yangu.
So hii jina Gaddafi ni yako? Gaddafi ni nani?
Mimi nikikuja kwako sifai kujiintroduce kama Jerry. Nikienda kwa Fred sifai kujiintroduce kama Jerry.
Na hii cult uliingia lini?
Siwezi kumbuka, sikujua venye niliingia. Mimi nilishtukania tu niko ndani, sikujua.
Your connection between you and Bravo. How did you meet you guys?
Okay, Bravo alikuwa ni a friend tu kwa cult. Sasa unajua apart from cult yenye huwa tunaenda kuabudu, kutoa sacrifices za watu. Tukishatoa hizo sacrifices, ukitoa sacrifices kubwa, kwa mfano unaitishwa mmoja wenu wa familia. Kwa hivyo ukipeana mtu kama babako ama mamako,
Wewe ulipeana nani?
Wewe ongea haraka haraka.
nilipeana ankojo, alikuwa stingy.
Okay. Another question. Wakati nilipatana na wewe, were you a real KDF ama was manipulation?
I was a real KDF. Nilikuwa nimetoka USA kufanya training, I took a training. Kwa hivyo ndo nilikuwa nimerudi Kenya.
Apart from kukua KDF, any other job do you do?
Okay. When I be, and you remember ile time vile ulinisaidia, mafans wakanisaidia, nikakuwa nimepata new kazi pale kwa kunyoa. Sasa hiyo time ndio nilikuja nikasema tufanyaje sisi, wewe mwenye umenisaidia, si ndio?
We. We. Najua hii ni kitu ambayo ni ya kufanya mtu alie. Si rahisi.
Sasa ametoka kwa ile ulimwengu.
Ako emotion.
Usidanganywe na hiyo hiyo.
We. So ndio maana. Okay, so okay.
Sikia niongee, acha niongee, nimetulia. Yes, there is another job I do. Na ukikumbuka venye uliniita kwa show, kaniuliza, nikakwambia mimi nilikuwa nimesomea ualimu wa special needs. Kwa hivyo sasa vile nilikuja hiyo time, ikakuwa venye tulitafutana na Dante arudishe vitu zangu, tukakuja tukakosana. Kwa hivyo huko kwa military walikuwa wanaona hiyo mambo yote huko kwa barrack. Nikakuja nikapigwa suspension. Sasa venye nilipigwa suspension nikakosa any other option, nikagundua niko na degree ya education. Kwa hivyo nikaamua kutafuta mahali kuanza kufunza. So I've been teaching. Yeah.
Your teacher.
Before niingie Illuminati, I was a teacher.
Hakuna, kwa shetani hakuna kitu kizuri.
Were you teaching Illuminati?
No.
Ingiza kwa hiyo mambo.
Alafu mimi mnaniuliza nini? Channel yenye Senior Dave alikuwa amenifungulia inaingiana aje na kazi yangu?
Ni vile Malaika anasikia vibaya.
Sasa mbona mnaumwa nikiwa nimeonekana online?
Si tunataka hata mkosane na Senior Dave, muende kabisa. Wewe udidimie kabisa, Senior Dave asiwahi kusaidia. Wewe uende hata uanze kuendesha nduthi ama ukuwe mtu wa mjengo, hivyo ndo si tunataka.
Alafu sasa
Alafu mtageni nini, itawasaidia na nini?
Na Dave tunataka pia yeye arudi kwa nduthi yenye alitoka, aache kununua magari because ananunua magari si wengine hatuna gari. Kwa hivyo
Nicholas, unajua nimeanza kufikiria hata hii gari inaweza kuwa. Nicholas unamjua? Nicholas. Ama naweza kuwa na confuse sura. Nicholas, do you know Nicholas? Pia aliniambia ametoka majuu. Ama director unaweza nionyesha hiyo picha?
This is serious.
Acha niangalie hiyo.
Sasa kusema kuna hiyo nini mlikuwa mnasema sijui
Nionyeshe hiyo picha ya Nicholas. Hiyo video. Inaweza kuwa hata hiyo gari ni ya mapepo. Ni nichome saa hii.
nashinda online, sijui nafanya kazi saa ngapi? Kuna ile kazi mnataka niwafanyie?
Tunataka wewe ukwetu kwa mjengo, atufurahie hata ukiwa DCI.
So nakaa mjei man.
Tunataka tu udidimie kabisa.
Ndio nakuuliza, wewe uko na mjengo mahali mnataka labor?
Hapana DCI.
Sasa hiyo mjengo mnataka nifanye, nitaifanya wapi? Mlikuwa mnataka niifanye wapi hiyo mjengo?
So mshaharibu kazi yake.
Kulingana na venye tunaamini tushaharibu. Sasa sijui kama
Afutwe kazi ama?
Sasa tutaripoti wapi? Sisi hatuwezi enda police station. Illuminati hatuwezi enda polisi.
Kwani hakuna nafasi kwa YouTube mahali hata mtu anaweza simama yenye nikiwa nimesimama hapo vile nimesimama hapa mnaumwa?
Ni wivu tu.
Huku ni kwa mama yenu?
Hapana.
Ni nyinyi mlileta YouTube?
Hapana.
Na kuna kazi mnataka niwafanyie yenye sijafanya. Kuna ile kazi tulielewana ninafaa kufanya na sijafanya.
Ilikuwa tu wewe. Sisi tunashindwa.
Sasa wewe niko na wewe.
Hizi kamera iangaliwe bana.
Iko sawa.
So that is the plan. Bado. Na mtu kama pastor mnataka aende wapi? Pastor Nancy, mkisha sasa waharibu wasifanye kazi ya Mungu, waende wapi?
Pastor Nancy anaombea watu ya ukweli. Akishawaombea sasa huwa anabadilisha watu wengine spiritually. Wanakuwa wameanza kuamini Mungu. Na sisi hatutaki watu waamini Mungu. Sisi tunataka watu wazidi kuamini hakuna Mungu. Kwa hivyo sasa sisi tuna target pastors. Tukisha target pastors tuwaharibie jina ama tuwashinde kinguvu. Tukishawashinda nguvu tunawageuza wanakuwa kama wao pia ni Illuminati, ama kama hatutawezewa wao wakue wakiombea watu, watu waanze kuona ni uongo.
Mnatumiaga njia gani kuharibu mapasta ama kufanya wasiaminike?
Ni kugeuza tu watu wenye walisaidia waseme hatukuombewa na haikuwa ukweli, mimi sikuombewa na huyo pastor. Tunageuza mtu mwenye ameokoka, mwenye aliombewa na pastor akaokoka. Kwa hivyo huyo mtu ndo tunapatana na yeye aende public ama aende mahali kuna gathering ya watu ama mkutano, aseme kuwa mimi sikuombewa na huyo pastor na huyo pastor si wa ukweli na ni wa uongo. Ili sasa tubadilishe watu waanze kuona pastor ni wa uongo, pastor hawezi kuwa mtu wa ukweli.
Ndio tunakufa na maombi hapa na tunaendelea kuitwa matapeli.
So Pastor Nancy, Pastor J, Pastor Joshua, Apostle Joshua, Pastor Elijah, wakati unaenda kwa mlimani Nini inawasumbuanga?
Sisi huwa tunataka tu
Unajuanga wakienda?
Tunajuanga wakienda venye pia nyinyi huwa mnatuonanga, mnaona mahali kanisa yetu iko ama mnasikia story kutuhusu. Kwa hivyo hata sisi pia huwa tunasikia story zenu za dunia na venye mnaendelea na venye mnaishi. Kwa hivyo hata venye pasta wenu huwa wanaonanga mapepo wakiomba, hata sisi huwa tunaona pasta zenu wakiomba kwa tukiwa tunaomba.
Na sasa niulize, wewe ni wewe uliigiza huyu madamu unataja taja hapa ama what happened?
Hapana. Yeye alinipea tu mtu connection ati anisaidie. Venye tulikuwa sasa tuna date, akaona anataka kunisaidia na juu nimepoteza kazi.
Na uliingia aje?
Chukua hadi katika.
Hmm? Uliingia aje?
Mi niliitwa kama visitor na huyo jamaa mwenye Malaika alikuwa ameniconnect na yeye. Sasa huyo jamaa alikuwa hapa Kenya. Unaona? Malaika akasema nifanye nini? Nione huyo jamaa anipee kazi. Unaona? Kwa hivyo sikuwa na kazi na venye tulikuwa live fani moja akajitolea anataka kusaidia.
Are you talking the truth? Unajua mimi sielewi.
Yeah, I'm talking the truth.
Na si huyu unataja hivyo, si ameishi kukuwa my fan, my supporter. Ama what is happening?
Hiyo ndio inanishangaza. Na mpaka anachangiza watu hapo wakiwa na shida na anafanya fundraising.
Nani huyu? Nani? Kwani unafikiria wewe unafikiria hao watu wote wenye wamesubscribe kwako 400 are they your fans?
No, baby.
Kuna wengine wako hapo ndio waone ile kitu unafanya. Si wote wanakutakia mema ama ni hata sasa hivi wenye wako live wote. Kuna wale wanatafuta ile kitu yenye wataongea kesho ama waangalie video umeongea hapo, their next move ni gani?
The next move. Jua mimi hata nimekosa nguvu hata ya kuamuka.
Unaona? So
So hii vita mnapanga kuifanya mpaka lini?
Bora tu tuone mafans wamekataa kukubali venye unawasaidia, mafans wakose kuamini hizi stori zako, mafans waone we ni muongo, waone we ni tapeli, waone wana pesa zao zinaenda tu bure, waache kusaidia, usaidie watu. Tukishaona hivyo sisi tutafanya nini?
So okay, so shida ni kuona na kuna vile nasaidia watu.
Mm,
Hata kama ile support wananipea yote, maybe inaweza kuwa haisaidii watu vile mnafikiria, si ndio? So haja yenu ni kuona aje? Ni kufanya watu waone sisaidii watu.
tunataka tuone uonekane kuwa wewe ni conman, usaidii watu hata kidogo. Hiyo pesa yote inaenda kwa manufaa yako, ufungue mabiashara, ununue magari.
Ndio maana mlipeleka kesi kotini. Ni sote. Ama shida yenu ni nini?
Tunataka uuze kila kitu.
Pastor Nancy, si ukalie hapo.
Tunataka uuze kila kitu.
Ndio sasa nikuje ni join Illuminati.
Urudi kwa nduthi kwanza, then hapo utashindwa na maisha, then sasa ukuje ujoin Illuminati.
So pale live mlikuwa mnaenda kuongelea nini?
Tulikuwa tuende tuchome, tuseme kuwa ulifanya fake arrest, useme kuwa ati wewe haukuwahi kuwa kotini, umekuwa tu kwa nyumba mahali, hata ulikuwa unaonekana mara Juja, ulikuwa unaonekana tu ukiwa sawa. Twende tu tuseme, yani kila kitu yenye unafanya ni acting. Na
Oh, that was the plan.
kuna zile evidence zenye tulikuwa tumeshachukua kwako through our way, njia yetu ya Illuminati, kuna evidence tuko nazo zetu kutoka kwako. Sasa hizo evidence ndio tulikuwa tukuje tupostie mafans. Huwa hata tunatengenezanga namba.
sasa nikuulize wewe,
We are in a serious business, bwana.
kuact kufanya mara kufanya nini ndio mna
Tulikuwa tushamaliza
Betri iko sawa, ni cable inaachiliwa huko. Iko sawa.
Kwa hiyo kikundi yenyu, ile kitu ya maana, ile kitu yenye labda inawasumbua pale, yenye mnataka kusema, mnaona mkisema ni acting, eh? So the key point hapo ni acting.
Sisi tukisema ni acting na tutengeneze evidence zetu zenye sisi tunajua, tutafute wale watu wenye mmewahi saidia, tuwasalimie na hiyo dawa, tuwarekodi wakisema ati hawa walikuwa wanalipwa act. Sasa hizo evidence
Na hawa watu mnawapata aje?
Huwa tunaona kila kitu yenye inafanyika.
Director, utaacha kamera ikae pahali pamoja ndio iache kutupa signal. So kwa nini mnaita kila mtu tapeli tapeli? Ama mnataka sasa tuchukiwe mpendo?
Si tunataka tu divide mafans. Mafans waache kukusupport. Wakishaacha kukusupport ufail kwanza kwenda missions. Ukishaanza kufail kwenda missions za kusaidia watu, sasa hautakuwa mtu mzuri, watu hawatakuwa wanakutambua ama kukufuatilia. Sasa YouTube yako ikose viewers kabisa. Uko unapata hata viewer mmoja ama wawili. Hapo sasa hautaanza kupata pesa hata ya YouTube, hautaanza hata kuchangisha upewe pesa yenye utasaidia wenzako. Kwa hivyo utarudi uishe kabisa.
Asipochangisha ama asiposaidia hawa watu, ni nyinyi mtawasaidia?
Watakuja.
Mnataka kumharibia ndio msaidie wale watu, ama mnataka after mmemharibia, what is your plan?
After tumemharibia, tumuingize Illuminati.
Eh,
Relationship yako na huyu mtu anaitwa Kihara Exposinga ni gani?
Kihara mimi namjua tu kama Badi.
Badi.
Badi ni mtu mwenye pia yeye ako na vitu zake, tunaweza sema ni mtu mwenye pia ako na tudo kidogo. Unajua sasa sisi kwa sako yetu huwa tunapatana na watu wako na pesa.
Huyu watchdog huyu.
Eh.
Ashaingia huko.
Mtu anajiita umbwa, wewe unafikiria huyu mtu ako na akili? Wewe unajiita umbwa. Eh?
Ama ndio maana anatusiki mpaka mapasta.
Wewe nikuulize, wewe nikuulize,
Eh? Na hajai tuonyesha kanisa anaenda. By the way hajaionyeshana kanisa anaenda.
unaweza jiita umbwa?
Ama ashaionyeshana kanisa anaenda. Okay.
Nikafupi kumbe nikafupi, niliona akisimama mahali anafika mahali hapa.
Kafupi eh.
Very brief.
Ni kanini kega. Twende.
Hmm?
Nataka kusikia hiyo maneno. Eh, so ni badi wenu.
Ni Badi.
Ukishaona mtu anajiita umbwa.
Pastor, mtu anajiita huko. Oh, hiyo ndio inakuwa majina kama hiyo.
Hiyo ni roho sana.
Ama ndio maana wamenitafutia jina Tubiri.
Anaitwa Badi.
No.
Wanajiita Katubiri. Hiyo jina Katubiri ni jina ya kwenu.
Tunamuitanga Katumbiri ni jina ya kwetu.
Ah, shindwe katika jina la Yesu.
Hata Masuruari.
Hati yako wa kweli.
Mtume Elijah hakuwa kweli.
Mm.
Unajua huwa tunaweka watu wetu kama mimi venye niko Illuminati nawekwa huko nikuwe pastor wa ukweli, wa uongo, wa kutapeli watu nipigane na wa ukweli. Na ndio maana unaona mahali penye anakuja yeye anatumia tu bangi kwa sababu huko si tumezoea bangi.
Mm.
We?
So Mtume Elijah. Okay. We. So you guys, you are working in circles
Yeah, it is called brotherhood.
We?
or brotherhood. Mko wangapi Kenya?
Tuko wengi.